Tabora, karibu Toronto.
Lengo kubwa la semina yetu ni kujikomboa kiuchumi.
Mheshimiwa Tambwe anasema anataka kuona wanawake wanaondokana na utegemezi kwa wanaume kwa kufanya kilimo cha kisasa cha alizeti, pamba pamoja na ufugaji wa kuku.
Mkoa wetu tumekuwa tukisemwa kila siku kwamba sisi tuko mwisho, sisi hatutaki kufanya kazi, lakini niwaambie tumeamua na tumedhamiria kujiletea maendeleo ndani ya mkoa wa Tabora. Unakuta kuna nchi nyingine akilima mahindi eka moja anapata gunia 80. Sisi tukilima eka moja tunapata gunia 20. Kwa hiyo hata kwenye biashara inakuwa ngumu kufanya biashara. Kwa hiyo tunashindwa kulima kwa tija. Kwa hiyo tukiwapa semina watu wetu, sasa tutafikia stage ya kulima kwa tija.
Akifungua mafunzo haya, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Burian amempongeza Mheshimiwa Munde huku akiwataka madiwani hao kuwa mfano kwa wengine.
Sisi hapa kimkoa tumeandaa mpango, tuna bahati, tuna fursa kubwa ya miradi mingi ya kimkakati. Semina hii basi itatusaidia kuona jinsi gani tutashiriki kikamilifu katika miradi hii, ambapo tunaelekezwa yale ya kufanya kwa miaka 5 ili basi kila mtu aweze kuona faida ya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati katika kila wilaya, na tunataka tuishushe ili basi kila mwanatabora ajue anatakiwa kufanya nini, lakini ajue fursa mbalimbali zilizopo.
Wakiongea wakati wa mafunzo haya, Anna Kapali, Teddy Mlei na Eva Godfrey ni miongoni mwa madiwani wanawake walioshiriki mafunzo haya.
Maana hapa leo tunafundishwa kwa vitendo, na sisi tutakaporudi kwenye wilaya zetu tushuke kwenye kata mpaka kwenye matawi kuwaelimisha wanawake kujikwamua kiuchumi, kujikwamua kimaendeleo. Na pia mwanamke anapopata mafundisho kama haya, jamii nzima inafahamu.
Kwa sababu kuna wanawake wengine ni wajane, walifiwa na waume zao. Kwa hiyo kama walifiwa na waume zao, hawezi kuwa wanaenda kuwa ombaomba kwa viongozi. Ukimpa elimu hii inakwenda kumsaidia kuongeza kipato kwenye familia zake na kuacha kuwa ombaomba.
Na kupitia mafunzo haya tutakwenda kuelimisha wananchi wetu ambao sasa kwa namna moja au nyingine mazao au kilimo ambacho tulikuwa tunalima na wao walichokuwa wanalima watabadilika, na tunaweza kupata maendeleo na wananchi kwa ujumla watafaidika na kilimo hiki.
Sanjari na mafunzo haya, Mheshimiwa Munde amekabidhi mitungi 670 ya gesi yenye thamani ya zaidi ya milioni 30 kwa madiwani wanawake walioshiriki mafunzo haya kwa lengo la kutunza na kuhifadhi mazingira.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.